Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zangu Waislamu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Naam. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chake mtume wetu mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inabudi kuzitoa shukrani za dhati kwenu nyote ndugu zetu ambao kwamba mnatufata popote pale mlipo, na vile vile kuzitoa shukrani kwa shekhe wetu ambaye kwamba si mgeni kwetu wala si mara ya kwanza akihudhuria kwenye kipindi chetu hichi cha Kiswahili Halaqah, Sheikh Abubakr Misigaro kutoka Burundi. Naye tunazidi kumpa shukrani zetu za dhati kwa wepesi ambao kwamba ametuonyesha na kuitika wito wetu. Kwa kweli hatuna la kumlipa, kama tulivyofunzwa na mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye kwamba atakayekutendeeni kheri, atakayekutendeeni wema, basi mlipeni, na kama hamtokuwa na cha kumlipa basi muombeeni dua. Nasi shekhe wetu hatuna cha, kwa kweli hatuna cha kukulipa isipokuwa tutakuombea dua, Allah akuwekee mambo haya yote ambayo kwamba unayoyafanya ya shughuli zako za kidini, kuwekee katika mizani ya hasanati zako, na asikuhuishi wa ila amekuhuisha ukiwa Muislamu mzuri. Amin. Kwa kweli kwa siku hii ya leo mada ambayo kwamba umetuandalia ni mada nzuri, mada muhimu ambayo kwamba wengi katika Waislamu wametuomba tuweze kuizungumzia, na kama ulivyoashiria kuwa utazungukia kwenye milango ya mwezi mtukufu, miezi mitukufu ambayo kwamba ndio tuliyomo ndani yemo hivi sasa, na vile vile kugusia katika masala ya mirathi ambayo kwamba kwa kweli inasumbua umma hivi sasa. Wengi tumeupa mgongo mlango huu ambao kwamba ni mlango muhimu sana katika dini yetu adhimu. Kweli sintokuwa na mengi kupoteza muda, nitapendelea kumkaribisha ndugu yangu Sheikh Abubakar tupe yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha kwayo kwa siku hii ya leo. Tafadhal mashkura.
Alhamdulillah taqaddasat anil ashbahi dhatu wa dallat ala wujudihi ayatuhu wa makhluqatuhu. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar, wa ashhadu anna Muhammadan nabiy al-islam wa sayyid al-anam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalu salati wa salam. Utukufu ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafanani na yoyote katika ulimwengu. Utukufu ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake na nguvu zake. Utukufu ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natubia kwake nikitaka msamaha kutoka kwake. Ni mmoja hana mshirika Allah. Muhammadi ni mja wa Mungu, pia ni mtume wake. Imani yangu, amani na salama zimimikie Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini, mbora wa viumbe, yeye na masahaba zake na wale ambao watafuata njia yake mtume ila yaumi la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tadarrau biha shiddatan wa rakhaa, sarraan wa dharraa, wa'muru biha awqatakum sabahan wa masaa. Jalieni kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio ngao yenu ambayo itakuzuieni kuingia katika moto wa Jahannama. Mwogopeni Mwenyezi Mungu mna faraja, mwogopeni Mwenyezi Mungu mna matatizo, mwogopeni Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio ufunguo utakufikisha katika ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah.
Tuliwahusia waliokuwa kabla yenu, amesema Mwenyezi Mungu. Tuliwahusia waliokuwa kabla yenu, Mayahudi na Manaswara, kumcha na kumwogopa yeye aliowaumba. Kadhalika anatuhusia sisi Rabbul Izzati wal Jalal. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupenda kisha akawa ametutaka sote tukae ndani ya sheria. Aliwaambia binadamu yoyote ambaye hatochukua Uislamu iwe ni mila na desturi na dini yake hatokubaliwa. Amesema hivyo katika kitabu chake. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya kitabu chake, anawaambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Jamani, na kuhakikishieni na mtambue hilo ya kuwa mwaka idadi ambayo anayoitambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni idadi ya miezi 12. Hiyo idadi ndiyo ambayo anaitambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya miezi 12 kuna mine mitukufu amezungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawataka walimwengu, mimi na wewe, walkalamu lilmutakallimi walmukhatabu ala sawa. Akawataka walimwengu ambaye ndiyo mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji, anatutaka sote tuitike wito wake Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema fala tazlimu fihinna anfusakum, isionekane Muislamu amedhulumu nafsi yake ndani ya miezi hii mitukufu. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanasihi walimwengu wasifanye makosa katika miezi mitukufu. Akaitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye mfasiri wa kwanza na kapewa amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na cheti, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas, nimekuteremshia Qur'ani hii uwalinganie watu na uwafasirie. Anazungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, inna zamana qad istadaraka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard. Ndugu zangu Waislamu, hakika nyakati zimerudi katika asili yake, kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, kama hapo mwanzo Mungu alipoanza kuumba mbingu na ardhi, nyakati zimerudi kama huko. Fasanatu mwaka utakuwa na miezi 12. Fasanatu 12 shahra, mwaka utakuwa na miezi 12. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msiasi binadamu, msimkosei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazinifu wakome, wale wezi wasitendi, watetaji hivyo waonekane wamerudi katika sheria, wale ambao wamekaidika nao wanyenyekee. Hivyo alitaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Thalathatu sardin, jamani na kufahamisheni mitatu itafuatana. Akataja wa kwanza ni mwezi wa 11 Dhulqaada, mwezi ambao umeitwa Dhulqaada, mwezi wa kukali. Anna al-araba kanu yaquduna anil harbi, kwa sababu Waarabu walikuwa hawana uwezo wa kupigana hata katika hii miezi mitukufu, mwezi wa 11, mwezi wa kukaa. Kisha akataja mwezi wa Dhulhijja lima fihi min ibadati adhim, kwa sababu adhima, kwa sababu ndani ya huyo mwezi kuna ibada tukufu ambayo ni hija, ndiyo maana ukaitwa mwezi wa Dhulhijja. Kisha akataja na mwezi Muharram, mwezi wa Muharram. Kisha akasema wa wahidu fardin, na mmoja umekaa peke yake, Rajabu Mudhar, mwezi wa Rajabu ambao ulikuwa ukitukuzwa na kabila linaitwa Mudhar. Ndugu zangu Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu walitukuza hii miezi. Waarabu na kuwa ni watondo na kuwa ni waharibifu na kuwa walikuwa na mengi wanayoyatenda, walikuwa wakitukuza hii miezi. Ni kweli hatujakataa ya kuwa Waarabu walikuwa na tabia chafu na mbaya, lakini walionekana katika hii miezi wako mstari wa mbele. Amesema Ahmad Shauki kuonesha picha waliokuwa nayo, waista wanasu fawda la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanami wal khalqu yaftiku aqwaha bi adafihim kal usdi fil ghadi au kal huti bil balami akhuka Isa daa maitan faqama lahu wa anta hiyaita jiyalan min arramami. Mtume ulitumwa na Mungu, umekuja kwa watu ambao wana fujo na vurugu, wana matatizo mengi na maasi, lakini Mungu kakutuma ukawa umekuja kwa hawa watu ambao mwenye nguvu anaonekana ndio ana haki, mnyonge hana nafasi katika jamii. Ukaweka uhai wenye uadilifu, ansafta ahla alfaqri min ahli alghina falkullu fi dini ilahi sawa'u. Akaweka uhai wa uadilifu baina ya wote, mdogo na mkubwa, fakiri na tajiri, wote wakaonekana wako sawa mbele ya sheria yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hii ni picha anatuletea Ahmad Shauki. Walikuwa watundu wa Arabu kabla hajapata utume Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini, walikuwa na utundu, na hata picha katika kitabu Al-Aghani lil-Asfahani wameileta. Alikuwa Dhubat ibn Abd, alikuwa ni mmoja katika Waarabu, aliwazaa watoto wawili, fataallaqa bihima akthar, akawapenda sana wanaye, akawa anawapigia mifano Waarabu, Asadun am Said, yule ambaye anahitaji, ana haja kwa huyu Dhubat ibn Abd, anataka kumuomba kitu fulani, huwa anaambiwa na huyu Dhubat ibn Abd, Asadun am Said, nikupe wewe ni Saadi au ni Saidi, wanangu wawili ambao nimewapenda sana. Ikawa ni mfano umejiri katika alsinati al-Arab, katika ndimi za Waarabu. Siku moja amepita mwanaye, ameshapewa nguo na mzazi wake, amevaa imempendeza. Akapita katika futakula ahadu futaki al-Arab, mmoja katika majambazi wa Kiarabu. Alivyopita kwake huyu jambazi akawa amemuua na akachukua ile nguo akaondoka nayo. Zimepita siku mpaka katika mwezi wa Dhulqada, jamaa amefika Maka, akamkuta huyu jambazi amevaa nguo nzuri ambayo ilikuwa ndio ile nguo aliyomkabidhi mwanaye hapo mwanzo. Akamwambia, ana laka hadha, hii nguo umeipata wapi? Baba ibn Adi alivyomuuliza huyu jambazi, jambazi akamwambia, hii nguo nilipata kwa mtoto wa tajiri, alikatiza tu nikawa nimemnyang'anya kwa nguvu, alivyokataa nikawa nimemdunga kisu katika tumbo lake. Baba ibn Adi akamwambia, abisaifika kwa upanga wako huyu ulimpiga, kwa upanga huyu ndio uliutumia wakati unamuua. Akajibu yule jamaa huyu huyu akamwambia, arini, na kuomba unionee, niuone huyo upanga, inni arahu madhiyan, ninauona upanga huyu una ukali kweli kweli, nionyesha. Alipomuonesha akarudi jibu suala lake, abisaifika hadha kataltahu, kwa upanga huyu ndio ulimuua ule kijana. Akamwambia ndio, akauchukua ule upanga akaudunga katika tumbo la ule jamaa. Warabu wanapiga kelele, katalahu katalahu, amemuua, tuko katika mwezi wa Dhulqada, anamuua, tuko katika mwezi wa Dhulqada. Jamani, amevunja ada za Waarabu. Akawatazama akawaambia, sabaka saiful adl, kwa kweli hayo ambayo mnanilaumu ni kweli, lakini sasa upanga umetangulia lawama, hakuna haja ya mimi kunilaumu na nimeshamuua. Nakiri kuwa nimefanya kosa na nitatoa fidia kwa sababu nimemuua mtu katika asuri, katika miezi ambayo ni mitukufu kwetu sisi Waarabu, na pia ikatukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yalitendeka hayo, Rasulul Umma hajapata utume, Waarabu hawajapata Uislamu, lakini wanaheshimu hii miezi mitukufu. Ilikuwa ni sheria ya waliotutangulia na kadhalika, mtume akaikuta kama sheria, akawa amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usionekani wewe Muislamu kuvunja sheria, usionekani wewe Muislamu kudhulumu, utesi, uwizi, zina, unywaji wa pombe, vyote hivi vimekatazwa. Fala tazlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, katika sheria ambazo zinafaa na kudumishwa ndani ya miezi hii na watu wazidi kuziimarisha vyema sheria ya watu kukumbuka ya kuwa kuna mirathi ambayo ililetwa na Uislamu. Si dhulma kwa Muislamu, si unyonge kwa Muislamu, si uonevu kwa Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaambia watu, taalamu alfaraid waalimuha nas, jamani, someni faraid, someni mirathi, waalimuha nas, wasomesheni pia watu, fa innahu nisfu alilm, kwa sababu ni nusu ya elimu hiyo. Wa huwa yunsa, na ni elimu huwa inasawilika. Wa huwa awwalu shay'in yunsa min ummati, kadhalika ni jambo la kwanza litaanza kuondolewa katika umma wangu, hilo jambo hilo. Mirathi kuisoma ni sheria, wal amru lilwujubi inda alusuliyin, ni amri ambayo ni lazima uitekeleze wewe Muislamu, ni amri ambayo ni lazima wewe uikubali kama Muislamu, ni amri ambayo ni lazima wewe uiamini kama Muislamu. Mwenyezi Mungu akathibitisha hayo katika kitabu chake, illa tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, amkugawa mirathi Waislamu, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, ufisadi utadhihirika, ufisadi utakuwa mwingi, mtihani, magomvi na vita nyingi zitaimarishwa kwa sababu ya kutokugawa mirathi. Gaweni mirathi. Mungu kazungumza, amezungumza Ibn Abbas, Illa tafaluhu, katika aya yake Mwenyezi Mungu akifasiri, illa tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kama hamtogawa mirathi, mfahamu ya kuwa kuna mitihani mingi itakusibuni na ufisadi duniani utadhihirika. Mtachukiana bila sababu, mtapigana bila sababu, uadui utatanda na hakuna sababu za kimsingi, labda tu ni ile kukawia kugawa mirathi. Hivyo kama watu watagawa mirathi watakuwa wameimarisha sheria yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa ni vizuri vyema ionekane katika miezi mitukufu kama hii Muislamu ameimarisha hii ibada nzuri, ibada tukufu, amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, ifahamike tu ya kuwa binadamu mwema ambaye ni mzuri inafaa agawe mirathi baada ya kifo cha mzazi wake. Hii ni sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na kabla ya kugawa, una haki wewe ya kutazama vitu khamsatu huquq, wa hiya murattabatun indaqati tarika. Khamsatu huquq, ziko haki tano ambazo ni lazima uzitazame wewe kama Muislamu ambaye una hamu ya kugawa mirathi, ambaye una haki ya kuulizia mirathi, ambaye una haki ya kuamini jambo kama hili alilokuja nayo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Kabla hujagawa mirathi, liko jambo la kwanza ambalo ni lazima ulitazame, muanu tajhiz. Baba amekufa, mtu ambaye anamiliki mali amekufa, kaka amekufa, mke ambaye unamiliki amekufa, mtoto amekufa. Jambo la kwanza kabisa utalitazama muanu tajhiz. Ni lazima umwandae maiti kwa nguo zake, kwa pesa zake ambazo alizoziacha. Maiti alikuwa na pesa, una haki ya kumnunulia sanda, una haki ya kuchukua kununua kaburi katika pesa ya maiti, una haki ya kutafuta gari katika pesa ya maiti. Hakuna haki ya kutanguliza mali za mwingine katika mali za maiti. Hivyo ni sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Imepatikana katika karatasi ya 8 kitabu Tahqiqatul Mardiyya cha Sheikh Fawzani. Mu'anu tajhiz, al-kafan, al-hufra. Jamani, ni sanda, ni kumwandaa maiti, ni shimo ambalo analowekwa maiti kaburi. Hilo ni jambo ambalo linafaa kuchukuliwa katika pesa za maiti. Hivyo itakuwa vyema binadamu akiwa amelitekeleza hilo. La pili, aduyunul mutaalliqa biaini tarika, deni ambalo linafungamana alivyoviacha maiti, deni ambalo alilichukua maiti. Anaweza kuwa alimpiga mtu akamvunja mkono. Uislamu unafahamu ya kuwa ni lazima alipe dia. Anaweza kuwa alimtoa jicho, ni lazima alipe dia. Ulimkata mtu sikio, ni deni, ni lazima ulilipe. Ulimtoa mtu na akatoka jino, ni deni, ni lazima ulipe. Hizi zote ni dia katika Uislamu. Hii deni inaitwa aduyunul mutaalliqa biaini tarika. Hii ni deni ambayo inafungamana na vile ambavyo alivyoviacha maiti. Kuna duyunul mutlaqa, kuna deni ambazo zimeachwa wazi kabisa, ndizo zile ambazo tunachukuliana sisi kwa sisi. Deni ya mimi na wewe, nimekukopa umenipa, umenikopa nimekupa, umemkopa Muislamu, umemkopa hata kafiri. Usile vya kafiri, usimnyimi haki ya kafiri eti ni kwa sababu ana ukafiri. Hapana. Mtume amesema kullu al-umuri tahta qadamaya, kullu al-umuri al-jahiliyyati tahta qadamaya hadhi illa al-amana fa innaha muaddatun baina al-barri wal-fajir. Vyote ambavyo vilitendeka mie sijapata utume, vyote nimeviweka katika kikanyagio changu hichi, ila al-amana, isipokuwa vile ambavyo mlivichukua amana kwa wenye navyo mvirudishe, sawa awe kafiri au asiwe kafiri. Hiyo ni sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deni ambazo ulichukua kwa walimwengu una haki ya kurudisha. Abdallah, ulimkopa pesa 200, 300, 1000, 5,000, una haki ya kumrudishia. Kama utakufa, yule ambaye atakuja kugawa tarikati vile ambavyo uliviacha, ni lazima achunguze haki ya yule ambaye ulomchukulia pesa zake arudishe. Hii ni sheria, ndugu yangu Muislamu. Deni usichukue deni, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba dua, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhuzni walhuzni wal'ajzi walkasali wa dhala'i daini wa qahri rijal. Mungu nakukinga mimi na kuwa na fikra mbaya mbaya, kuwa na fikra ambazo si za kimsingi. Mwenyezi Mungu nakuomba kuwa na hamu ya jambo ambalo sintolifikia. Allah najikinga Najikinga na kuwa na hamu ya jambo ambalo sintolifikia. Mwenyezi Mungu nikinge na kutokuwa na msimamo, Mwenyezi Mungu nikinge na uvivu, Mwenyezi Mungu nakuomba nikinge na madeni, kwa sababu deni inamfanya mtu kuwa dhalili. Mara ghulam bi amiri almu'minina Umar, bi amiri almu'minina Umar, alipita kijana kwa kiongozi wa Waislamu Amirul Mu'minina Umar, wa huwa mutalaffim, amevaa kilemba katika kichwa chake, macho yamebaki wazi, kichwa chote amekifunika na kilemba. Umar ibn al-Khattab akamwambia, ya ghulam, ala tadra Luqman naha ani talassum, wa hivi hujui kama Luqman alikatazaga hicho kilemba na sheria haijafurahishwa na kuvaa hicho kilemba, kwa nini unavaa? Akajibu akisema, inna Luqman lam yakun alayhi dainun, Luqman hakuwa anadaiwa, ndiyo maana alikataza hichi kilemba, na lau angelikuwa anadaiwa angevaa hichi kilemba. Deni sio nzuri, ni dhila na ni udhalili kwa yule ambaye atakayechukua. Naam, inawezekana ulichukue, si kwamba sheria la akulu fi dhalika ba'san talama fil halal, sijasema kuwa ni haramu, lakini yule ambaye ana kifaya, ana kitu ambacho kinamtosheleza, asichukue deni. Kwa hiyo deni ambayo utachukua ukifa ni lazima tutazame ya kuwa kuna mwandiko na vingine ili tuweze kumlipa. Lipo deni la Mungu Abdullah, lipo deni la Mungu, una haki ya kulitekeleza. Deni ya kwenda hija ni sheria ya Mungu. Kama ulishaeneza niswabu, umeshaeneza kiwango cha kwenda hija, ukwenda hija, basi ufahamu ya kuwa ukifa ni lazima watu wakuhijie. Fadainullahi ahqqu an yuqda. Mtume anaulizwa na Muislamu, baba yangu alikufa ametoa nadhiri ende hija, vipi, nifanye vipi, nitekeleze nini? Akasema deni ya Mungu ina haki, watu wana haki ya kuilipa. Hiyo ni deni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, alwasaya, jambo la nne ni usia. Mtu ametoa usia, nikifa imamu fulani apewe thuluthi katika mali zangu, rafiki yangu fulani apewe thuluthi katika mali zangu. Thuluthi ni mali kugawiwa mara tatu, kile kipande cha tatu ndicho kinaitwa thuluthi. Apewe huyu, anapewa kwa sababu ni usia ambao aliuacha maiti. Ndiyo usia ambao hauruhusiwi katika dini, hauna nafasi mtu kuhusia. Mimi nasema nitakapokufa mali zangu zote achukue fulani. Hii huyu usia hauna nafasi katika dini. Ndugu yangu Muislamu, ziko sababu za kurithi, sababu tatu: nikahun wa walaun wa nasab. Kuoana ni lazima kuna kurithi, ni sababu ya kurithi. Ukimwoa mwanamke ni lazima akurithi kwa sababu ni mke. Wala ukimfanya awe huru, alikuwa ni mtumwa, japokuwa hivi sasa hakuna utumwa. Ikiwa utamfanya mtu kuwa huru, basi wewe utakuja kumrithi siku za baadaye atakapofariki, japokuwa yeye ana haki ya kukurisi. Wanasabun, na udugu, baba, mama, mtoto, kaka na vinginevyo ambavyo vimo ndani ya sheria. Undugu, ziko sababu tatu: nikahun wa walaun wa nasab. Ndoa ni sababu ya kwanza, wala mtu kumfanya mtumwa kuwa huru ni sababu ya pili, na undugu ni sababu ya tatu. Hiyo ni sheria aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, viko vitu ambavyo vinakuziwia wewe usije ukamrithi binadamu. Viko vitu ambavyo vinaziwia mirathi. Kikitendeka hichi kitu, hauna haki ya kuonesha ya kuwa unagawa mirathi, hauna haki ya kugawa mirathi ya Muislamu. Alqatlu, kumuua binadamu. Baba amemuua mtoto, amemuua baba, mtoto amemuua mama yake. Huyu katilu hana, huyu muuaji hana haki ya kurithi vile ambavyo aliviacha maiti. Laisa liqatili mirathun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, jamani, hii sheria muitambue, muuaji hana na haki ya kurithi. Wa fil qaidati al-usul, na katika kaida ambazo wamezungumza watu ambao ni wasomi wakubwa wakubwa kabisa, man istajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi, yoyote atatanguliza kitu kabla ya wakati wake anahukumiwa, anapewa pinisho, anahukumiwa kwa kunyang'anywa kile kitu. Wewe una haki ya kumrithi baba yako, lakini ukimuua basi ufahamu ya kuwa huna haki tena ya kumrithi. Kuua kunamkataza mtu asimrithi yule ambaye alikuwa na haki ya kumrithi. Jambo la pili ambalo linamzuia mtu asirithi, ikhtilafu dini, kuoana kwa tofauti ya dini, dini ambazo ni tofauti kubwa, dini ya Kiislamu na dini ya Kiyahudi na dini ya Kinaswara.
Muislamu ana haki ya kumrisi Mnaswara, Mnaswara ana haki ya kumrisi Muislamu. Kadima Rasulukum sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alifika Maka, anatoka Madina baada ya kukimbizwa na kuwa ni mnyonge Maka, Madina amekaa muda mrefu, anakumbuka kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wama walad laqad khalaqna al-insana fi kabad. Na kuwa pia ni kweli Maka ni mji mtukufu, wa anta hillun bihadha albalad, wewe ni halali katika huyu mji, sio refugee, utarudi Muhammadi. Wa walidi wa mawalad, nilimteza nguvu Adamu na wewe nitakuja, nilimteza nguvu Adam na wanaye na wewe nitakuteza nguvu, utarudi Maka. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, lakini matatizo ni sehemu ya maisha, litambue hilo Muhammadi. Amezungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anarudi Mtume Muhammadi ametezwa nguvu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alivyofika Maka wanamwambia Mtume, kesho utaenda kwenu. Akamwambia wapi? Amechukua vyote, akili ameviuza vyote ambavyo tumeachiwa na wazee wetu, ameuza akili, vyote amevichukua akili na akawa ameviuza, na hata vingelikuwepo, la yarithu almuslimu alkafir wala alkafiru almuslim, hawezi akamrithi kafiri, kafiri hawezi akamrithi Muislamu, na Muislamu anaweza na Muislamu hawezi akamrithi kafiri, japokuwa kuna tofauti za wanachuoni. Je, Muislamu anaweza akamrithi asiyokuwa Muislamu? Na tofauti kubwa ndani ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, hilo ni jambo la pili ambalo linamkataza mtu asimrithi alokufa, mtu asimrithi ndugu yake wa karibu. La kwanza ni kuua, la pili ni tofauti ya dini, la tatu kabisa ambalo limetajwa katika dini, riqun, utumwa. Ukiwa mtumwa huna haki ya kumrithi bosi wako, bali yeye bosi ana haki ya kurisi, ya kukurisi wewe. Utumwa, mtu akiwa mtumwa ana haki ya kurisi kwa sababu yeye na vile ambavyo bosi anavimiliki ni vya nani? Ni vyake yeye bosi. Na ikiwa bosi atafariki, basi tarikati vyenye ambavyo atakuwa amevibakiza vyote vitarisiwa na wale ambao ni watu wa karibu na bosi. Ziko sharti za kurisi, ziko sharti za kurisi. Tulizungumza sababu, tumezungumza mawani, vitu ambavyo vinamkataza mtu asirisi, na hivi sasa tunaingia katika sharti. Sharti ikikosekana una haki ya kumrisi binadamu. Sharti ikikosekana una haki ya kumrisi binadamu. Tahaququ hayatul warithi hina mauti almuwarith, ni lazima huyo ambaye atataka kurisi awe yuko hai wakati mwenye mali amekufa. Baba yako ndiyo amekufa, wewe uko hai. Ikiwa wewe utamtangulia baba yako, basi mtoto wako ana haki ya kuja kurithi parsela ya baba yako, kwa sababu wewe ulikufa kabla ya baba yako. Sharti ya kwanza kabisa, wewe ili urithi wewe ni lazima uwe uko hai. Mfano, wewe una baba, baba amekufa kabla yako, wewe uko hai hapa, una haki ya kuja kurithi. Na ikiwa mirathi itacheleweshwa, basi wewe utakapofariki baada ya baba yako, mtoto wako ana haki ya kuja kurithi kwa sababu umefariki baada ya baba yako kufa. Lakini baba akikutangulia wewe uko hai. Baba wewe ukimtangulia baba, baba yako yuko hai, wewe umefariki, kisha mtoto wako anakuja ubabuni anasema, jamani, nataka vya baba yangu. Sheria inamziwia kwa sababu sharti ya kwanza kabisa, tahaququ hayatul warith, ni lazima pawe uhai wa mwenye kurithi kabla ya mwenye mali kufariki, au kumhukumu ya kuwa yuko hai. Mfano mimba inahukumiwa ya kuwa yuko hai katika nini? Katika vyombo vya kisasa. Tahakuku hayatul warith, ni lazima kuhakikisha uhai wa mwenye kurithi, ni lazima kuhakikisha uhai wa mwenye kurithi. Iko sharti ya pili, tahakuku mauti muwarith, ni lazima uhakikishe yule ambaye tahakuku mauti almuwarith, ni lazima uhakikishe mwenye mali amekufa, usije ukamrithi mtu ambaye yuko hai. Ni lazima, ndugu zangu Waislamu, na hapa tutapenda kupapanua vizuri ili watu waelewe. Hapa wanaanguka wengi, wengi wanadai haki ambazo sizo. Ni lazima binadamu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani ndugu zangu Waislamu, naona simu ya shekhe haisikiki, lakini bado inaonekana iko kwenye line. Inshallah, ngoja tujaribu kumrekebisha inshallah.
Na min shuruti ama shurutuhu fahiya thalatha. Sharti ya kwanza, sharti za kumrithi maiti ziko tatu. Sharti ya kwanza ni kuhakikisha ya kuwa mwenye kurithi yuko hai. Sharti ya pili ni kuhakikisha yule ambaye atakayerisiwa awe amekufa. Usije ukamrithi mtu yuko hai, si sheria aliyokuja nayo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Ndugu zangu Waislamu, yuko sahaba anaitwa Tamimi Dari, katika kitabu Sahihi Muslim zimepokelewa habari zake. Tamimu Dari aliwahi kupotea burhati mina zaman, nyakati fulani alipopotea. Na hapa tutambue jambo la kupotea katika dini lina aina mbili. Kila ambaye atakayepotea fi madhanni, nafasi ambapo watu wanafikiria ya kuwa anaweza kuwa amekufa, huyu atasubiriwa miaka 90, karatasi ya 32 kitabu Kashaful Qina. Na yule ambaye atapotelea fi madhannihi salama, nafasi ambapo watu watafikiria kuwa pana usalama zaidi, kama mtu yuko barabarani tu ghafla tunamkosa, huyu atasubiriwa miaka 4, huyu atasubiriwa miaka 4. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni sheria. Tamimu Dari alivyoondoka akawa amepotea. Alivyopotea akafika nafasi ambapo alitazama akamuona mtu ambaye ana maumbile ya ajabu, akauliza mimi, akauliza nani wewe? Akajibiwa mimi naitwa Jasasa. Katika hadithi inaitwa Jasasa, na ni hadithi peke yake moja katika Uislamu Mtume alipokea kwa sahaba wake anaitwa Tamimu Dari. Alivyomwambia unanishangaa mimi sina sehemu ya siri ya mwanamke na mwanamume, basi udkhulu dira, ingia katika huyu mji utamuona mtu ambaye ni mtu utakiona kiumbe ambacho kina maumbile ya ajabu. Falamma dakhala dira, wakati alivyoingia katika mji akakuta kiumbe khalqan azima, kiumbe kikubwa kabisa. Kikaanza kumuuliza man anta, wewe umetoka wapi? Akaanza kujibu mimi nimetoka fasi fulani. Akauliza je, Buhaira Tabaria bado inatoa maji? Akajibu Buhaira Tabaria inatoa maji. Akamwambia au shaka hiyo bahari au shaka inataka kukauka. Na kuuliza Mtume wa Waarabu alishatoka? Akajibiwa ndiyo, ameshatoka. Nabiyul Ummiyin, mtume wa Waarabu alishatoka, ambaye ni mtume wale ambao hawakusoma. Akawa amemwambia basi na mimi niko karibu ya kutoka. Alivyomaliza kumuuliza maswali yake, na Tamimu Dari akawa amemuuliza nani wewe? Akamwambia ana Dajjal, mimi ni Dajjal. Tamimu Dari alivyorudi Mtume yuko hai, akawa amempa habari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amara Bilalan an yuadhin, akamwamrisha Bilali awaite watu. Alipowaita watu akawaambia Tamimu Dari amemuona Masihi Dajjal, amemuona Masihi Dajjal, na nakufahamisheni ya kuwa wa innahu kharijun fikum la mahala, na atatokea katika huyu umma, hakuna ujanja, hakuna ujanja, atakuja Dajjal. Wa in kharaja, akitoka, wa ana baina dhaharanaikum, akitoka mimi niko hai, fakul mimi fa ana hajiju kulli muslim, mimi ndio mtetezi wa kila Muislamu. Na akitoka mimi nimeshafariki, fa kullu muslim hajiju nafsihi, kila Muislamu aitetee nafsi yake. Tamimu Dari akarudi, alivyorudi akakuta vyake vimeshagawiwa, kwa sababu mtu ambaye atapotelea madhannuhu alhalak, ambaye amepotelea nafasi, watu wanaweza wakampa percent kubwa ya kuwa amehiliki, basi atasubiriwa miaka 4 tu. Ambaye atapotelewa nafasi madhannuhu salama, nafasi ambapo watu wanamuona ya kuwa anaweza kuwa hakuhiliki, hakufa, huyu atamsubiria miaka 90. Katika kitabu Kashaful Qina Karatasi ya 34 mpaka 38 wamezizungumzia hizi habari. Ndugu zangu Waislamu, nini nataka kuzungumza? Nataka kuzungumza tahaququ mauti almuwarrith, kuhakikisha ya kuwa ule ambaye unataka kumrithi alikufa, usije ukamhukumu kuwa alikufa na ilhali hajafa. Ina maana yoyote ambaye atapotelea nafasi, kuna usalama chini ya miaka 90 ala madhhabi Imam Ahmad, hakubaliwi. Unasubiria mpaka afikishe miaka 90 min umri, katika umri wake, kisha ndio anahukumiwa. Yeyote atataka kurejea arejee kitabu Kashaful Qina. Ndugu Waislamu, mirathi katika Uislamu kuna watu hawaanguki, watu sita hapa iyaha, wachukue watu sita ambao hawawezi wakakosa kurithi, na ili mirathi ipatikane atakufa mmoja katika watu sita. Alwaladani, watoto wawili, mwanamke na mwanamume, watoto zako wawili, watoto wawili, mwanamke na mwanamume. Alwalidani, baba na mama. Alzaujani, mke na mume. Ndani ya watu sita hawa atakufa mmoja, ndiyo mirathi ya Kiislamu ianze. Atakufa mmoja, ndiyo mirathi ya Uislamu ianze. Ina maana mtu anaweza akafa ana watoto wanawake na watoto wanamume, ndio wale wanaitwa alwaladani. Ana watoto wanawake na watoto wanamume, ndio wale wanaitwa alwaladani. Ana wazazi wawili wanaitwa alwalidani, wazazi wawili, mwanamke na mwanamume. Ana watoto, ana mke na mume, hawa wanaitwa zaujani. Hawa watu sita atafariki mmoja, kisha mirathi ya Kiislamu ianze. Ndugu yangu Muislamu, ifahamike tu ya kuwa mirathi ya Uislamu haikumpendelea mtu, hakuna, wallahi lazim, hakuna yoyote anaweza akadhulumiwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu wanarithi nusu, mtoto mwanamke akizaliwa peke yake anarithi nusu ya mali yako. Hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akizaliwa mtoto mwanamke na mtoto mwanamume, Mwenyezi Mungu amesema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayaini. Mungu anatoa amri kutoka mbinguni, mfanye hivyo, mumpe mtoto mwanamume viwili, mtoto mwanamke kimoja. Kwa nini hasa? Kwa sababu mwanamume ndio anahudumia familia na mwanamke ni yule ambaye anahudumiwa ndani ya sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baba anaitwa katika mirathi, baba huyu anaitwa asabatu binafsi, ni asaba, ni mwenye nguvu, haanguki baba. Baba akiwa amepatikana, una watoto wawili, una watoto mwanamke na mwanamume, basi baba atarithi kipande cha sita. Mali inagawiwa mara sita, kisha baba anapewa kipande cha sita. Huna watoto, baba anasubiria vyote ambavyo utamiliki wewe vigawiwe, unagawiwa mke wako na wengine, kisha vile ambavyo vitabaki anachukua baba. Hii ni sheria alokuja nayo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini. Usivunji wewe Muislamu, tadhakkar wahdhar, ruba alfata yasaa ila kulli zallatin ويحبو إلى الخيرات وهو حزين ترى له العيش الجميل فغره وقد تخدع الدنيا فتنفى يهون. Kumbuka ndugu Muislamu, na uchukue tahadhari, jihadhari Muislamu, ujue ya kuwa ujanja ambao unaufanya na maisha mazuri ambayo unayataka kwa kuyavuta kwa njia ambazo si za sheria, ukumbuke yote haya yataondoka, yote haya yatakuwa hayana nafasi. Usiyachukulii kuwa ni madogo. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Hana nafasi mtoto wa nje ya ndoa kurithi, hakuna nafasi ndani ya Uislamu, hakuna nafasi. Wako watu ambao wanafaa kuchukua vyenye kubaki katika Uislamu, wanafaa kuchukua vyenye kubaki katika Uislamu, na hawa watu wanaitwa watu asabatu binafsi, watu ambao wanarithi, wana nguvu za nafsi ambayo ni undugu wa ukaribu sana ndani ya mirathi. Ni watu 15 hapa iyaha. King ambaye ni mfalme katika mirathi ni mtoto mwanamume, ibnun, mtoto mwanamume. Mtoto wako mwanamume ana mirathi na haanguki, bali huwa anawaangusha wengine. Ibnu ibni, na mtoto wa mtoto wako, ikiwa kuwa mtoto wako amekufa kabla hamjagawa mirathi ya baba yake ambaye ndiyo wewe, basi ufahamu ya kuwa Atakuja kukurithi. Umefariki, mtoto wako yuko hai, wamechelewesha mirathi na yeye amefariki, mtoto wa mtoto wako ana haki ya kuja kumrithi baba yake. Al-abu, baba ndiyo anafata baba yako na yeye ana nguvu katika mirathi. Aljaddu, babu ambaye ndiyo baba wa baba yako ana haki katika mirathi. Wa min ala bimahdhi dhukur, mpaka babu wa kufata katika babu wa baba yako. Hawa wote wana nafasi kurithi ikiwa ya kuwa baba yako atakuwa hai. Al-akhu shaqiq, kaka yako kama baba atakuwa hai, ufahamu ya kuwa atakuja kukurithi kaka yako, na mtoto kama atakuwa hai. Mfano mtu amekufa hana baba hana mtoto, kaka yake anakuja kumrithi. Akhu li ab, kaka ambaye wamechangia baba lakini tumbo mbalimbali, na akhu li ummi, kaka ambaye wamechangia mama lakini baba mbalimbali. Ibnu akhi shaqiq, mtoto wa kaka yako ambaye mlichangia tumbo limoja, baba mmoja mama mmoja. Ibnu akhi li ab, mtoto ambaye amezaliwa na mtoto ambaye amezaliwa na kaka yako kwa upande wa baba na kuteremka. Kadhalika na mtu ambaye anakuja kurithi, mwanamume anamrithi mke wake. Na wa mwisho kabisa katika watu 15, almu'tiq, mtu ambaye amemfanya mtumwa kuwa huru, huyu anamrithi. Kuna wanawake ambao wana haki ya kurithi. Hawa wanawake wa kwanza kabisa ni binti wako, binti wewe ukifa binti yako atakurithi. Wa pili bintul ibni, binti wa mtoto wako, na yeye ana haki ya kuja kurithi kama itakuwa baba yake amefariki na ilhali hajapewa haki ya mzazi wake. Al-ummu, mama yako wewe ni lazima akurisi. Aljadda, bibi ambaye ni mama wa mama yako, kama mama yako atakuwa hai atakurisi. Aljadda min qibali al-ab, bibi wa baba yako, na yeye ana haki ya kuja kukurithi kama mama yako atakuwa hayuko hai. Ukhtu shaqiq, ukhtu shaqiqa, dada yako ambaye mmezaliwa tumbo moja baba mmoja, na yeye ana haki ya kurithi. Al-ukhtu li ab, dada yako ambaye mmezaliwa baba mmoja tumbo mbalimbali, ana haki ya kukurithi kama dada yako ambaye mmezaliwa tumbo moja baba mmoja mama mmoja anakuwa hayuko, au haukumpataga dada ambaye mmezaliwa tumbo moja baba mmoja mama mmoja. Hii ndiyo mirathi ya Kiislamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha Waislamu waitekeleze, na akawa ametoa tahadhari, illa tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kama hamtogawa mirathi jamani, mfahamu ya kuwa kuna ufisadi ardhini utatanda na fitna kubwa ambazo zitajiri baina ya familia. Ziko haki nyingi ambazo zimetajwa katika mirathi, lakini kwa ufupi ni kuwa tu hizo ambazo tumezizungumza, ukizitumia ndani ya sheria utapata mirathi ya mwanamama, utapata mirathi ya wewe mwanamume, utapata mirathi ya kila Muislamu ndani ya sheria yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi udumishe sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, hata unika almafaya, ili nikupe fursa ya kuweza kuuliza, utambue tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mali zote ambazo zimetajwa katika Qur'ani alizigawa mwenyewe. Aligawa zaka katika Qur'ani, anawaambia watu jamani, inama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin, sadaka zipewa maskini na masakini, walaamilina alaiha na wengine. Yeye ndio kagawa zaka, kisha kufika kwenye mirathi akaigawa mwenyewe, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayaini. Nini Mungu, kwa nini unagawa mali? Vingine ulituzungumza tuvihukumu kama wanasheria, mbona ukutupa mali tuzigawe? Mungu akaiba siri, anatufahamisha ndani ya Qur'ani, jamani, wa innahu lihubbil khairi la shadid, na kuhakikishieni binadamu anapenda pesa mno. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja kugawa mali peke yake, hakuna ujanja, unalazimika kufuata sheria. Ukiifuata hii sheria utakuwa uko mbali naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana alionekana mgawaji mzuri, alionekana mtekelezaji mzuri wa ahadi, Rasulul Umma wa sayyidu thaqalain. Wa idha qadaita fala irtiyabaka annama jaa al-khusuma min as-samai qada'u ansafta ahla al-faqri min ahli al-ghina falkullu fi dini al-ilahi sawa'u law anna insanan takhayyara millatan Law anna insanan takhayyara millatan makhtara illa dinaka alfuqara. Mtume Muhammad sheria aliweka wazi, akaweka ahadi zikawa zimetimu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wale waliodhulumiwa akawarejeshia haki zao, wale ambao waliodhulumu hakuwapa nafasi, akaweka uadilifu baina ya maskini na tajiri. Lau binadamu wangelikuwa wenye busara wangefuata alivyokuja navyo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Wewe kama Muislam usikatai kugawa mirathi. Mungu amekulaumu katika Suratu Nahli, anazungumza Rabbul Izzati wal Jalal, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa. Muislam, usiwe kama yule mama ambaye alipenda sheria huko Maka akadumu katika sheria baina la shiyati wa duhaha, ghafla tu akaivunja sheria, akaikataa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama anaitwa Juarana, aliishi Maka akipenda sheria, aliishi Maka na mheshimu Allah, akisikiliza amri za Mwenyezi Mungu anazitii, makatazo anakaa nayo mbali, akawa ameonekana ni mama amesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na kaka yake ambaye anaitwa Husain. Huyo Husaini aliuawa na mmoja katika wauaji wa Maka. Alivyouawa, dada yake akawa anaulizia ule muuaji, anamwambia nimemuua, hata kama alikuwa rafiki yangu nimemuua. Dada amini, mpaka muuaji akamwendea huyo mama akitunga mashairi akisema, tusalu an Husainin kulla rakbin wa inda Juhainata al-khabaru al-yaqin. Kwa kweli anamuulizia kaka yake anaitwa Husain, wa inda Juhainata al-khabaru al-yaqin. Kwa kweli inda Juhaina, katika kabila langu sisi hatuna utaratibu, hatuna ada ya kutumia uongo, nimezungumza ukweli, nimemuua Husaini. Huyu mama akawa amekasirika, akazivua nguo, akaonekana sehemu zake za siri, ibada akaziacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akautoa mfano wa Muislamu ambaye alipenda sheria, anazungumza, anaitoa shahada, anaswali Muislamu, amefunga Muislamu, sheria zote za Kiislamu anazitekeleza, kisha akakaidika katika mirathi. Mimi sitaki mirathi jamani, tutagawa sawa sawa. Ikiwa ni mwanamama anasema tugawe kama jinsi tugawe sawa sawa, mwanamume na mwanamke, hakuna kuzidiana, sote ni binadamu. Huyu mwanamama, huyu mtu ambaye aliolisema hili neno, Mungu akatoa mfano katika Qur'ani akisema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa, msi kama yule mama ambaye alipenda sheria akawa na kazi zake za kusokota nyuzi, Mwenyezi Mungu akamsifu katika Qur'ani, kisha akaja akafanya nini? Akaharibu kazi yake na sheria ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitupilia mbali. Usifanye hivyo. Mungu aligawa mirathi, kisha akamalizia na aya, tilka hududullah, hiyo ni sheria ya Mungu, hakuna ujanja, utaifuata wewe Muislamu. Hiyo ni sheria ya Mungu, hakuna kuingiza fikra, unalazimika kuikubali. Kama hutokubali, ufahamu ya kuwa viko vitu vinaweza vikaupoteza Uislamu wako. Jitahidi ufe Muislamu, jitahidi ukubali amri za Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurahisishia maisha yako na atakufufua wewe Muislamu. Tulul umuri yunsi ba'daha ba'da, maneno marefu yanachangia mengine kusawilika. Ifahamike tu wakati ni mdogo na mimi ni mdogo, na maneno mazuri ni madogo, na kila mdogo maneno yake huwa madogo. Wallahu ta'ala alam, wa ilaykum asilatakum. Naam.
Naam Sheikh, shukran. Kwa kweli tunashukuru sana kwamba wewe ni mdogo, lakini kulingana na cheo ambacho kwamba Allah amekuzuku kwacho, kwa kweli udogo wako naona si udogo ila ni ukubwa, na tunazitoa shukrani nyingi sana kwako Sheikh kwa darasa hili ambalo kwamba kweli labda umelichukulia kuwa ni dogo, lakini ni darasa kubwa sana ambalo kwamba sote linatuhusu na lina umuhimu mkubwa sana katika dini yetu, hasatan katika jamii yetu hii karne ambayo kwamba tunazoziishi hivi sasa, ambayo kwamba mirathi imekuwa ni pingamizi kubwa katika umma wetu wa Kiislamu. Kweli tunakushukuru sana Shekhe kwa jitihada zako ambazo kwamba umezifanya kufanya bahthi ya darsa hili na kutuonyesha baadhi ya vitabu ambavyo kwamba wengi itakuwa ni manufaa kwetu.
Na kama nilivyotanguliza hapo mwanzo, kwa kweli hatuna la kukulipa, japo tumehimizwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye atakayewatendeni wema mumlipe, na sisi hatuna la kukulipa ila tutakuombea dua kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kukuwekea wepesi katika mambo yako ya dunia na akhera. Kama ulivyotufungulia mlango hapo kidogo wa masala, kwa kweli tunakushukuru kwa hilo, na naomba Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi katika kujibu masala haya ambayo kwamba nimekushapokea masala mawili tu ya kuhusikana na mlango huu wa mirathi. Swala la kwanza ndugu yangu anasema, labda kwanza niwatangazie ndugu zangu Waislamu kwa wale ambao kwamba watakuwa na masala, kama kawaida yetu namba zote zitasalia kwenye mute, na yule ambaye kwamba atakuwa na swala lake anaweza akatumia namba zifuatazo: namba ya 202 262 5134, aidha namba ya 512 267 7009. Unaweza ukatuma ujumbe wako ili tufungue laini yako uweze kuuliza swala lako, kwa kuhofia fujo ambazo kwamba hujitokeza kwenye line. Swala ambalo kwamba nilipokea ni nasema, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa shekhe kwa mawaidha haya ya mirathi na Mwenyezi Mtukufu. Swali langu ni kwamba tunaambiwa na mashehe zetu kwamba hakuna wasia kwa watoto wa watakaomrithi marehemu. Sasa ikiwa marehemu ameacha nyumba mbili kisha akahusia kwamba nyumba ya kwanza ni ya bi mkubwa na nyumba ya pili ni ya bi mdogo, je, usia kama huu unaruhusiwa katika dini yetu ya Kiislamu?
Naam. Majibu yake yametajwa hata katika darasa letu. Kitu ambacho kinaitwa mali, hakuna binadamu alipewa ruhusa ya kukigawa.
Naam.
Hakuna mtu alipewa ruhusa ya vingine, lakini mali Mwenyezi Mungu ndiye alivigawa. Mirathi inagawiwa sawa na sheria alivyopanga Rabbul Izzati wal Jalal. Yeyote atahusia bi mdogo akae huko na bi mkubwa akae huko. Wanaweza kuwa wana watoto tofauti, huku bi mkubwa na watoto wanawake na huku bi mkubwa bi mdogo na watoto wanamume. Hadha la shaka huwa dhulmun wa jur, hii ni dhulma iko wazi. Kwa hiyo sheria inalazimisha watu wagawe mirathi sawa sawa, lakini mtu anahusiwa tena, watu wafahamu, usia sio kwa mwenye kurithi, usia uko kwa mtu ambaye hatokuja kurithi. Mfano, mimi sina haki ya kumuhusia mwanangu na kuhusia utachukuaga nyumba hii. Hapana, mimi namuhusia Muislamu mwingine ambaye yuko nje ya mirathi. Hakuna usia kwa mtu ambaye ni wa ndani ya mirathi, wallahu ta'ala alam. Kwa sababu mwanamama ambaye yule mke ni mkubwa na bi mdogo, wote wamo ndani ya mirathi na watarithi, wote wamo ndani ya mirathi na watarithi. Hawa hawana usia, hawana usia ndani ya sheria yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu ta'ala alam. Ili uelewe vizuri, kama umehusia hivyo kisha mmoja hakuzaa, itakuwa ni dhulma umeifanya ndani ya sheria yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo acha sheria ifanye kazi kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyoamrisha ndani ya kitabu, yusikumullah ay ya'murukumullah, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mgawe sawa na jinsi alivyozungumza. Lidhakari mithlu hadhil unthayain, mwanamume apate viwili mwanamke kimoja, kisha akapanda mmoja baada ya mwingine, fa kunna nisaan falahu ithnatain, ikiwa ni wanawake wawili wapewe viwili na nini. Akawa amezungumza aya mpaka mwisho, na mwisho wa aya za mirathi alikuja kuzungumza ni sheria yangu jamani, mtambue hilo, tilka hududullah, hiyo ni misingi, hiyo ni sheria yangu na kuombeni muheshimu. Wallahu ta'ala alam.
Shukran Shekhe. Swala la kufuatia linatoka kwa ndugu yetu anasema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Tunamshukuru Sheikh wetu Abubakar, Allah amjaze kila la kheri. Swali langu, je, mtoto wa kike ambaye kisha olewa, je, ana haki ya kumrithi baba yake? Na pia mume wake akifariki atakuwa na haki ya kumrithi?
Na hii ni dalili ya kuwa Uislamu umekuja kumtukuza mwanamama. Uislamu haukumponda mwanamke, na Mwenyezi Mungu akitujalia siku moja tutakuja kuzungumza haki ya mwanamke ndani ya Uislamu. Haukumponda mwanamke, bali ulimpa nafasi kubwa, kwa sababu atamrithi baba hata kama atakuwa ameolewa, na atamrithi mume wake hata kama atakuwa amefanya nini, atakuwa amerithi baba yake. Pote anakwenda anarithi mwanamama, na ikiwa na mwanaye atafariki na yeye atamrithi. Tazameni Uislamu wetu, tazameni dini ambayo haimpondi mtu, inampa mirathi mwanamke akiwa katika mume wake, akiwa amemrithi baba yake, kote huku anakwenda anarithi. Hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Naam, shukran Sheikh. Naam, swala la kufuatia ni nipenda tu kuchangia mwenyewe kuhusikana na darasa ambalo kwamba mara kwa mara huwa nasikia kwa kulingana na masheikh wetu wanazungumzia kuhusikana na wanaorithi, wakizungumziwa sana watoto wa nje ya ndoa, kwamba mtoto wa nje ya ndoa harithi, mtoto wa nje ya ndoa harithi. Je, ni kuna kipengele gani ambacho kwamba mashehe huwa wanahofia kuzungumzia baba ambaye kwamba amemzaa mtoto wa nje ya ndoa naye harithi? Kwa nini sijawahi kusikia watu wakizungumzia hili suala?
Tayeb. Kipengele cha kwanza kabisa, sheria ilimhukumu mtoto wa ndani ya ndoa kama ndiyo mtoto. Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, mtoto ni wa ndani ya ndoa, mtoto ni wa kitandani, walilahiri alhajar, na yule ambaye amezini malipo yake ni kupigwa mawe, malipo yake ni kupigwa mawe. Hii ni tafsiri, au malipo yake ni jiwe, yani anachukuliwa kama ni jiwe halina manufaa. Ikawa wanachuoni wamechukulia katika huyo mtazamo ya kuwa mtoto wa nje ya ndoa hawezi akamrithi baba yake, japokuwa kuna njia nyingine ambayo inaitwa hiba, kumzawadia mtoto wa nje ya ndoa vile ambavyo utakuja kuviacha hapo baadaye. Unaweza ukamzawadia nyumba, unaweza ukampa gari na nini na nini, unaweza ukafanya hivyo, japokuwa kuna kauli ambazo ziko za wanachuoni akiwemo Sheikh Qaradawi na katika kitabu Auladu Ghairu Shar'iyyin, watoto ambao sio wa kisheria, mtunzi wa hicho kitabu amejuzisha mtoto wa ndani ya ndoa aweze kumrithi baba yake, aweze kumrithi baba yake. Hivyo ni tofauti za wanachuoni, lakini kaulu rajih ambayo waliichukua wanachuoni wengi ni kuwa mtoto wa nje ya ndoa amrithi baba yake, na si kwamba ni kama kumdhulumu, la hasha, ni kuwa tu kukomesha huyu utundu usijiri katika jamii ya Waislamu. Naam. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam Sheikh, hapo hapo ni kwamba makusudio yangu ni kusudia kuhusikana na huyu baba ambaye kwamba ndio yeye na yeye vile vile hana haki ya kumrithi huyu mtoto ambaye kwamba ni wa nje ya ndoa, na ilikuwa nakusudia kuhusikana na yeye. Naam.
Ni lazima ishi naye na amtekelezee vitu vyote kama mwanae, ni lazima mmiliki. Kuna mtu anaitwa Yazid ibn Abi Sufyan, huyo ni mtu ambaye hakuwa ndani ya ndoa, alikuwa anaishi kwa Abu Sufyan na alitekelelezewa haki na Abu Sufyan zote. Na kuna wengine ambao walizaliwa nje ya ndoa na walitekelelezewa haki. Kama binadamu analazimika kutekelezewa haki, na kama Muislamu na kama damu yako, hata kama sheria imekupa pitisho, sio kwamba umetolewa ile haki ya kuwa ni damu yako. Hapana, haukutolewa ile haki ya kuwa ni damu yako, lakini umenyimwa ile haki. Kuna kunyimwa haki na kuna kuwa na haki, ni vitu viwili tofauti. Umezuiliwa hii haki kwa sababu ulivunja sheria fulani. Ni mfano, mtoto ameweza mitihani yote, kisha alikuwa hana adabu katika klasi, katika faslu, katika somo, alikuwa hana adabu, mtovu wa adabu, huku wanaandika huyu mtoto amerasibu, huyu mtoto amefeli, hata kama amepata mitihani. Kwa hiyo hii ni pinisio anapewa binadamu, japokuwa wanachuoni walizungumza hata kwenye mirathi anawezekana akamlisi baba yake. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Naam Sheikh. Hapo hapo naona labda hatujaelewana. Je, huyu baba naye anaruhusiwa kumrithi huyu mtoto ambaye kwamba ni wa nje ya ndoa?
Mama ndio anaruhusiwa kumrithi mtoto wa nje ya ndoa, lakini baba haruhusiwi kumrithi mtoto wa nje ya ndoa, wala mtoto haruhusiwi kumrithi mtoto wa nje ya ndoa, ala kauli rajih, katika kauli yenye nguvu ya wanachuoni. Wallahu ta'ala alam. Kwa sababu kila mtoto ana mama, lakini sio kila mtoto ana baba. Kila mtoto ana mama, lakini sio kila mtoto ana baba. Wengi wana wababa, lakini sio kila mtoto ana baba.
Naam.
Wallahu ta'ala a'lam.
Naam, shukran. Nategemea ndugu yangu amefahamu kwenye suala hili. Kuna suala la kufuatia natoa kwa ndugu yangu Sheikh Saleh ambaye line yako iko wazi Sheikh Saleh, karibu kwenye line. Sijui kama umejiweka kwenye mute, unaweza ukajitoa kwenye mute ili usikike, lakini line yako iko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Marhaban bi Saleh.
Naam. Kwanza nataka nitoe shukrani zangu kwa Sheikh wangu, ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Abubakar. Swali langu mimi ni lidogo tu, nitaka nifahamu zaidi. Umetuzungumzia kwamba asiyekuwa Muislamu hawezi akamrithi Muislamu. Na gisi mnavyotufundisha ni kwamba wakaka wa Kiislamu tunaruhusu kuwaoa wadada ambao sio Waislamu, lakini wadada zetu Waislamu hatuwaruhusu kuwaoza kwa wakaka wa Kinaswara. Swali langu liko kwa sisi wakaka wa Kiislamu ambao tunaruhusu kuwaoa wadada wasiokuwa Waislamu. Nimefariki au kaka wa Kiislamu amefariki, je, ule mke wake sio Muislamu? Kwa kisa alivyotueleza mwanzo, sio Muislamu wala katika maisha yeye na mume wake amemheshimu wake sheria vyote anavyomuomba, lakini alikataa kuingia katika dini ya Uislamu, na mume wake akaendelea na bakiana hivyo hivyo na wamezana watoto kama kawaida. Mumewe kafariki. Je, huu dada ambaye sio wa Kiislamu au mke wa huu kaka, je, anaruhusu kumrithi mume wake? Hilo ni moja. Na lingine nataka kuongezea kwa Sheikh Salum kisa alivyotuuliza ile swali letu hapa sasa hivi. Je, tunaweza kuwa kuna aya yoyote ile ya kuonesha kama nani au hadithi au kitabu chochote unaweza kuturuhusu, unaweza kutushauri kwenda kutizama huu nani baba, je, anaruhusu ya kumrithi huu mtoto wake ambao ni wa nje ya ndoa, aya au hadithi, ili tuweze kuelewa zaidi insha Allah. Sheikh wangu, ndio maswala yangu hayo. Mwenyezi Mungu akubariki Sheikh. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Wachomoka.
Naam, Sheikh ametoka kwenye line. Usiwe tu tena inshallah.
Naam.
Ilikatika sijasikia. Naam. Sawa.
Naam.
Naam, Sheikh Salum nataka.
Marhaban bi Saleh.
Sheikh Saleh, karibu Sheikh Saleh, unaweza ukarejea suala ili Sheikh asikie.
Naam. Shukran. Shukran, shukran. Swali langu la mwanzo ni je, unaweza kuwa uko na aya au hadithi au kitabu chochote cha tunaweza tukazungurukia iko ili tuweze kuelewa zaidi kama huu baba aliyezaa mtoto nje ya ndoa kwamba anaweza akamrithi kijana wake wa asiyekuwa aliyezaliwa nje ya ndoa, kama Sheikh Salum alikuwa aliuliza hapo. Naweza kuwa nataka nipate faida zaidi, kama kuna kitabu unaweza kutushauri ili tuweze kutembelea, au kama kuna hadithi au aya unaweza kutufahamisha inshallah, ili tuweze kujua kwa kweli kama ule kijana anaweza, baba anaweza akamrithi ule kijana ambaye alimzaa nje ya ndoa. Swali langu nilikuwa nauliza,
Hawezi akamrithi. Nilisema hawezi akamrithi. Unauliza dalili ya kutokumrithi.
ndiyo
Jayyid. Baik. Hilo nimelielewa.
aya, hadithi.
Kuna lingine?
Naam, lingine ni sisi wa kaka wa Kiislamu kama mnavyotufundisha mnaturuhusu tuweze kuwaoa wadada wasiokuwa Waislamu, lakini wadada wa Kiislamu wataruhusu kuwaoza katika vijana wasiokuwa Waislamu. Swali langu ni hili: mimi kaka wa Kiislamu nimemuoa msichana asiyekuwa Muislamu, tumezaa watoto na katika maisha yetu dada amekataa kuingia dini, lakini sheria na haki zote za mme na nini za kama kawaida za uke anazitimiza. Sasa mimi mme nimefariki, na wewe katika dawa umetufahamisha kwamba mnaswara au hawezi kaamrisha hata Muislamu yani. Sasa je, huu dada huu mkewe, je anaweza akamrisi mmewe na yeye sio Muislamu?
Sual jayyid.
Ndio swali langu hilo Sheikh.
Sual jayyid.
Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Assalamu alaykum. Khudh min al-ilma ya swali. Dalili katika dalili ambazo Waislamu wanatumia ni dalili nne. Dalili ambazo Waislamu wanatumia ni dalili nne. Dalili ya kwanza kitabu Allah, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, wattabi ma yuha ilayka min rabbik, ni lazima ushikamane, ni lazima ufuate yale ambayo umeteremshiwa, ndiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili ya pili ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, yani maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Dalili ya tatu ni ijma. Ijma Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani akisema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ijma ndio wanaozungumza wanachuoni ya kuwa ajma alulama alumma ya kuwa mtoto wa nje ya ndoa hawezi akarisi, japokuwa kuna wengine katika wanachuoni waliona ya kuwa anaweza akarisi. Ijma unaweza ukatizama katika kitabu cha Ibn al-Munzir, al-Ijma ibn al-Munzir, utaona hiyo kauli ya kutokumrithisha mtoto ambaye asiyokuwa wa ndani ya ndoa, ya kutokumrithisha mtoto ambaye asiyokuwa wa nje ya ndoa. Ama ijma kuwa ni dalili katika sheria ya Uislamu, ni dalili kama jinsi Mungu amesema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ama dalili ya nne ni qiyas, na yenyewe ina nafasi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema fa'tabiru ya ulil absar, kwa hiyo ya ulil absar, ya ulil albab. Hii ni dalili ya kujuzisha qiyasi katika sheria ya Uislamu. Kwa hiyo ikiwa kuwa waloona ijma ilipatikana katika kutokumrithisha mtoto wa nje ya ndoa, katika kutokumrithisha mtoto wa nje ya ndoa, waliona kuwa ni dalili, tena ni dalili tosha ya kutokumrithisha hivyo. Kwa hiyo ni kauli ya wanachuoni tena yenye nguvu, wakawa wameona kutokumrithisha mtoto wa nje ya ndoa ni sheria na ni mila aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japokuwa ulimwengu wa Kiislamu na tofauti baina ya hiyo kauli. Wallahu ta'ala a'lam. Ama tuajibu la pili ni kuwa mtu amemuoa mwanamama ambaye sio Muislamu, ana haki ya kumrithi? Hana haki ya kumrithi hata kama atamuoa. Sheria ya Kiislamu imekuja kuhimiza watu wawaoe wanawake Waislamu, kisha ikawa imewaruhusu, imehimiza watu wawaoe wanawake Waislamu, kisha ikaja ikaruhusu mtu amuoe mwanamke ambaye ni kitabia, yani ni Myahudi au ni Mnaswara, ikaruhusu. Lakini chini ya aya, ukisoma aya ya 5 sura ya 5, Mungu aliweka sharti, waman yakfur bil iman, yeyote atakufuru baada ya kuwa amemwamini Mungu atakuwa ameporomosha ibada zake na vitendo vyake. Kwa hiyo pinisho ambayo anayepewa mtu ambaye amemuoa mwanamama ambaye si Muislamu, siku atakufa hapati katika mirathi yake, kwa sababu ni sheria ilipangwa hivyo. Kwa hiyo tumili sana kuwaoa Waislamu wenzetu, wala tusimili sana kuwaoa wasiokuwa Waislamu. Hivyo ndivyo wanazungumza wanachuoni katika kitabu na sheria jinsi ilivyozungumza. Wallahu ta'ala a'lam.
Shukran Sheikh. Jazakallahu khair.
Naam, shukran kwa
Na ningependa kuwakumbusha ndugu zangu, naam sheikhana, ningependa kuwakumbusha ndugu zangu wakati niko na natumia kauli rajihi tu, natumia kauli rajih na iacha kauli marjuh, lakini kuna masala, kuna khilafu nyingi tofauti, kama masala ya kumrithi mathalan.
naam, endelea.
Je, Muislamu hawezi akamrithi asiye kwa Muislamu? Kuna khilafu hata baina sahaba walitofautiana. Muadhi Ibn Jabal na Muawiya walijuzisha kumrisi ambaye sio Muislamu, Muislamu kumrisi ambaye sio Muislamu. Wanasema alislamu ya'lu wala yu'la alayhi, na wakatoa dalili nyingine ya kuwa ukitazama nguvu, dini ya Uislamu iko juu ya nguvu yuhaimin, inafuta na inavunja vyote vya madini mengine mapotofu. Kwa hiyo hata ikiwa tunafutu ala kauli rajih, wala hatutumii kauli almarjuh. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam. Shukran Sheikh kwa ufafanuzi huo. Kweli tunashukuru kwa ilmu ambayo kwamba unazidi kutunufaisha kwayo. Suala la kufuatia naona natoa kwa ndugu yangu Brother Omar. Karibu Brother Omar.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Marhaban li Umar.
Naam, Sheikh Abubakar, kwa kweli tunashukuru sana. Barakallahu fika. Mwenyezi Mungu kwa kweli akuzidishie kila la kheri kwa kuzidi kutuelimisha kunako mada tofauti, hasa hii mada ya mirathi. Kwa kweli swali nimelipokea kwa njia ya simu, ndugu yangu Muislamu akanipigia simu kaniomba nimuulizie swali liko hivi. Ni kwamba mzazi ambaye kwamba bado angali hai alikuwa na wanaye, kisha akapendelea kwamba akawa na nyumba ambayo imekamilika sehemu moja, na kuna nyumba nyingine, na kuna nyumba nyingine ambayo kwamba ilikuwa haijakamilika, na kuna kiwanja kingine sehemu nyingine. Sasa akagawa hivyo vitu au hizi nyumba au na kiwanja kwa wanaye kabla ya kuzaliwa kama vile zawadi, kama zawadi.
Naam. Naam. Naam.
Basi ikaonekana katika ugawaji ule watu wote walikuwa wameridhia, watoto wake walikuwa wameridhia kabisa bila matatizo.
Naam.
Kisha baada ya kufariki watoto wakaona kwamba kwa kuhurumiana wao kwa wao, wakaona kwa kweli mtoto mmoja au mwingine anaweza kuwa na uzito zaidi, na yeye amepewa zawadi ambayo kwamba kidogo haikidhi haja zake za kimaisha. Basi wakaomba wakusanye zawadi zote hizi wazigawe kimirathi kutokana na kwa mujibu au kutokana na sharia ya Kiislamu, ili wapewe, kila mtu apewe haki yake, na apewe pia ionekane kwamba inaweza kumsaidia katika maisha ya Uislamu kisawasawa.
Naam.
Sasa ndugu yetu anauliza, je, wakifanya hivyo baada ya marehemu kufariki na kuchukua zile zawadi na kuziweka kama vile mirathi na wakazigawa kutokana na kwa mujibu wa misingi yetu ya dini yetu adhimu ya Kiislamu, ni sahihi kufanya hivyo au wangeacha nini zawadi hizo kabisa kama alivyoziacha marehemu, kisha wakagawa nini mambo mengine ambayo kwamba hayakuhusiwa au hayakuacha kama zawadi?
Naam.
Naam, barakallahu fik Sheikh, tufaidishe inshallah.
Itakuwa wamefanya vizuri kugawa kwenye mirathi, itakuwa wamefanya vizuri. Ingelikuwa nje ya familia kana maakula, ingelikuwa ni kitu kinaingia kiakili, lakini ni watu ambao watakuja kurithi, na ikaonekana ya kuwa hichi kitu anakipeleka kama usia wala sio zawadi. Nikifata mazungumzo yako utaona ya kuwa aliandika baada ya mimi kufa, na hisi kitu kama hicho, baada ya mimi kufa huyu achukue nyumba fulani na huyu achukue nyumba fulani na huyu achukue nyumba fulani. Na hichi kitu kwa huyu mfumo haki kinagonga sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alisha tasarrafu fima laysa bimulkihi, katika vitu ambavyo havimiliki.
Naam, naam.
Sasa mtu akisha kufa tayari sheria ya Mungu inaingilia kati. Kwa hiyo usia wowote utakuja kuingilia watu wenye kurithi, unakuja kugonga sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La sivyo sheria haitakuwa nafasi. Kila mtu atakuwa na akiumwa anafika anaandika mke wangu na mtoto wangu fulani na mji hivi, patatokea upendelefu fasi fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ameweka sheria, mtu akifa tayari tunarejesha mali kwenye meza, kisha tunazigawa sawa na sheria ilivyozungumza, ikiwa kama ni usia. Lakini kama ni zawadi amewagawia watu, mfano mimi niko duniani kisha nakwambia fulani, mimi nina nyumba fulani nakupa, na we sio mwenye utakuja kunirithi, sheria inakubali, na sina haki tena ya kuja kurejesha hili fungo lenye nimekuzawadia we, labda liwe ni Usia. Usia hapa ndipo unagonga sheria ukizidi thuluthil mali, thuluthi ya mali, yani mali ukigawa mara tatu, kile kipande cha tatu ndio kinaitwa thuluthil mali. Wallahu ta'ala alam.
Naam, Sheikh, barakallahu fik, tunashukuru sana na tunataraji kwamba ndugu yetu ambaye aliuliza swali hili amefaidika na sisi pia wasikilizaji tumefaidika inshallah. Shukran.
Shukran Sheikh. Kwa kumalizia, nategemea labda sababu ya muda
Na Sheikh Salim, naona Ustaz Bakra ana swali pia.
ana swala.
Naam.
Ndio, kuna suala nime Sheikh Twaha ndio nilikuwa nataka nifungie mlango, lakini mizali ustaz wangu Ustaz Abubakar ana suala vile vile atafuatia baada ya Twaha. Twaha, karibu kwenye line kutoka maeneo ya Canada, Twaha Sulaiman.
Naam.
Nasikika?
Naam, karibu.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran Sheikh Abubakar, barakallahu fikum, jazakumullahu khairal jazaa.
Wa iyyakum.
Naam. Swali langu ni kuhusu katika darasa lako umetufahamisha kwamba ikiwa baba amefariki na ameacha watoto, katika hao watoto wake mtoto wake wa kiume pia ana watoto, lakini alikuwa hai mzazi wake amefariki, naye pia ameacha watoto wanne wa kiume. Ukasema ya kwamba atakayekuwa na haki ya kumrithi ni mtoto mmoja wa kiume.
Naam.
Je, yule mtoto atakapomrithi mzazi wake, ile mali itakuwa yake peke yake au ataichangia na ndugu zake shaqiq? Naam.
Tunaposema mtoto hatukusudii kuwa ni mmoja. Wakisema ibnun kusudii kuwa ni mmoja, anakusudiwa watoto wote waliachwa na marehemu.
Naam. Naam.
Watoto wote waliachwa na marehemu, wote wanamrithi baba yao, wote wanamrithi baba yao, si kwamba ni mmoja.
Naam.
Wakiwa wanawake na wanamume wote watamrithi baba yao. Wallahu ta'ala alam.
Naam, shukran, barakallahu fikum.
Wa iyyakum.
Naam.
Naam.
Ndio kama tulivyomsikia Sheikh Twaha, suala hilo tunashukuru kwa kuzidi kutuelimisha. Suala la kufuatia litatoka kwa ndugu yangu Ustaz Abubakar. Karibu Ustaz Abubakar, line yako iko wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, jazakallah khair Sheikh Abubakar bwana kwa mada nzuri kabisa, mashallah tumefaidika kabisa. Na shukrani za dhati kwa wenye halaka pia kumleta Sheikh Abubakar kwenye halaka leo.
Naam.
Sheikh, ama swali langu nafikiri limeshajibika mbele, lakini kwa vile nilikuwa nimeshaandika message, alikuwa anauliza kuhusu ndugu ambaye akichelewesha
Naam. Naam.
kutoa wirathi, masala yao itakuwa vipi? Na kwa ushasema kama ndugu wale watakuwa wamekufa nao wako na watoto, kwa hivyo wale watoto watakuwa washarithi.
Naam.
Na ukweli swali langu lishajibika. Shukran, jazakallah khair, nimefurahi kabisa.
Naam. Waalaikum. Naam. Kwa kweli mimi nawalaumu watu wengi sana wenye kuchelewesha kugawa mirathi. Ni kitu ambacho hakifurahishi na dini ya Kiislamu. Na Mungu kisha sema illa tafaluhu, kama mkugawa mirathi takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Basi mjue kuna mitihani mingi itatokea ardhini na ufisadi mwingi. Ndio maana unakuta kuna mtu anakwenda anadai mirathi kule ambako hakuna mirathi yake. Fujo katika familia, upiganaji mwingi, husda, matusi. Kwa nini mirathi kucheleweshwa kugawiwa? Watu wagawe mirathi, kisha kila mmoja achukue chake na aende kuanza maisha yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkadiria. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Sheikh wangu, je, kama ndugu wenyewe wameelewana kama mirathi ile yani si kitu kikubwa, wameelewana kama wote, yani kutumia kwa umoja wao, kutumia zile kama ni hela, kama ni upande wa nyumba, kama mzee aliacha ni kiwanja peke yake, na mmeagana kama ndugu nyote mmeelewana, yani madamu hii ni yetu sisi sote, Sisi sote tunaweza tumikia tu hapa hapa, yani tukawa kila mmoja anatumikia nafasi hii, tujengeni pamoja, kila kitu ifanye pamoja.
Naam.
Naonaje swala hilo Sheikh?
Naam, kila siku laisa hunaka man huwa arham min Allah, hakuna mtu ambaye ana huruma zaidi ya Mwenyezi Mungu aliyotuumba. Sisi tunahurumiana, lakini halo,
Naam Sheikh, nakusikia.
Naam,
sisi tunahurumiana sisi wa ndugu ambaye tumezaliwa baba mmoja na mama mmoja. Tutakapozaa wale watoto ambao mimi nimemzaa na wewe umemzaa na mwingine akamzaa, tuko wani, wale watoto watakuja kuwa na mapenzi kama jinsi sisi tunayo mapenzi? Haiwezekani. Watoto hawatakupendana kama jinsi sisi tunapendana ambao tulizaliwa na baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka watu wagawe mirathi ili tatizo liondoke. Lakini kuna njia nyingine ya kusema kujiongoa katika mirathi inawezekana. Mfano tuko wane, tuna uwezo, watatu wana uwezo, mmoja ana uwezo, tunakwenda kumwandikia kama tumejingoa katika mirathi, hicho kinawezekana. Tunamzawadia ile mirathi yetu, tunamzawadia ndugu yetu, hicho kinawezekana. Lakini kubaki kisha mnasema si tumeridhia, wewe ndio ukitumie, nyie mkifa watoto wakija, unadhani itakuwa vipi? Itakuwa ni fujo na ni vita kubwa sana. Na kanuni wanaoleta vita na fujo ni wajukuu wala sio watoto, kwa sababu watoto waliozaliwa na baba mmoja mama mmoja, hata wa baba hata wa mama tofauti, wakiwa tu wako hai huaga mara nyingi hapaleti malumbano na fujo, lakini wajukuu, watoto wa watoto, ndio fujo zinaanzia huko. Wallahu ta'ala alam.
Shukran, jazakallah khair Sheikh.
Shukran Sheikh Abubakar na vile vile Ustaz Abubakar kwa swala hilo. Kwa kweli naona maswali bado yanatiririka.
Hamna shida, labda wakati wenu tu umeondoka, bado sisi tu.
Naam, shukran Sheikh, shukran kwa upokezi huo. Naam, swala la kufuatia naona nimetumiwa ujumbe, nasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, mi nami nakushukuru Sheikh kwa mada hii. Sheikh amesema tusimdhulumu hata kafiri. Swali langu
Naam. Naam.
naam, nakusikia Sheikh. Swali langu ni kuwa mimi nilifanyiwa operesheni na nadaiwa zaidi ya dola 10,000. Kama sina uwezo wa kulipa hela hizo, je, hukumu yangu ni ipi mbele ya Allah? Yaani inaonekana ni mtu anadaiwa hospitali, amekwenda hospitali kwa sababu kanuni huku kwetu ukiumwa utatibiwa na utapotibiwa utatumiwa tu bili kwamba utakuwa unalipa kiasi kadhaa, na naona ndugu yetu anakusudia ikiwa kwamba yeye hakuwa na uwezo wa kulipa hela hizo hospitali na amefikiwa na mauti, je, hukumu yake itakuwaje?
Naam. Je, hukumu yake itakuwaje?
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, fattaqullaha mastata'tum, mwogopeni Mwenyezi Mungu kadiri na uwezo wenu. Kile ambacho kiko juu ya uwezo wako hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kuhukumu kwa kitu ambacho haukuwa nacho. Wewe una nia ya kulipa lakini hauna pesa ya kumlipa. Mwenyezi Mungu Mtume amesema innamal a'malu binniyat. Ama mtu ana mapesa kisha hakulipa kwa madai ya kuwa ni kafiri, anakuwa amevunja sheria alokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyote mnafahamu ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata utume. Alipopata utume, kadhabahu qaumu, watu wake wakawa wamempinga, Waarabu wakamkataa, hamu an yaktulu, wakataka kumuua. Walipotaka kumuua, Mwenyezi Mungu adhina lahu bil khuruj, akampa idhni ya kuondoka kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda Madina. Lakini hawezi akawatangazia watu. Akiwatangazia watu watafahamu ya kuwa anataka kutoka, hayaktulunahu, watamuua. Akawa ametoka usiku khufiatan, akatoka usiku amejificha, akawa amemweka Ali ibn Abi Talib katika kitanda chake alale. Alipomweka Ali ibn Abi Talib katika kitanda chake alale, alipoamka asubuhi alipomweka Ali ibn Abi Talib katika kitanda chake, malengo liyarudda tilka al-amanati wal huquq, ili arudishe amana za watu na haki za watu ambazo walikuwa wakiwekeza kwake.
Mtume Muhammad walikuwa wanampinga, lakini wanawekeza kwa Mtume Muhammad. Alikuwa na madhahabu ya watu, alikuwa na mapesa ya watu, alikuwa na vitu vingi makafiri walikuwa wanawekeza kwake. Lakini wakati anatoka aliviacha kwa Ali ibn Abi Talib kisha avirudishe, japokuwa walikuwa nani? Walikuwa si Waislamu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anarudisha. Na si hayo tu, hata mtu akiwa kafiri huna haki ya kumdhulumu. Nyote mnafahamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliufungua mji wa Makka tarehe 20 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alikuwa huku mwanzo ameshaziwiliwa kuingia katika Al-Kaaba na mtu anaitwa Uthman ibn Abi Shayba alimziwia kuingia katika Al-Kaaba. Mtume akamwambia, kaifa bika ya Uthman idha kana al-miftahu biyadi adauhu fi yadi man asha. Uthman, unasemaje siku ya ufunguo utakuwa katika mikono yangu, niwe namkabidhi yule ambaye ninayemtaka. Uthman akacheka kwa kuonesha kuwa wewe utapata huyu ufunguo kwa njia zipi? Dola ni yetu na silaha ni zetu, zana kubwa kubwa tunazo, kwa njia zipi ambazo utatumia ili upate huyu ufunguo? Mwezi mtukufu wa Ramadhani tarehe mwaka wa 8, Mtume alipofika Maka akamnyang'anya Uthman Talha, na ilhali ni kafiri katika kabila la Bani Shayba, ni kafiri Uthman ibn Abi Talha, akamnyang'anya ufunguo akaingia ndani ya Kaaba. Kuingia ndani ya Kaaba raka fi harakatain, akasali rakaa mbili. Falamma hamma bil khuruj, wakati alitaka kutoka, Mungu akateremsha aya, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Mungu anakuamrisheni mrejeshe amana kwa wenye nazo. Ukijiuliza huyu ambaye anarejeshewa amana, anarejeshewa huyu ufunguo wa Al-Kaaba, alikuwa ni mshirikina, utapata jibu alikuwa ni mshirikina, lakini sheria haitazami hivyo, inamwambia rudisheni amana kwa wenye nazo. Na huyu ambaye anaamrishwa arejeshe amana ni nani? Sayyidul anam, ni mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sheria haiwezi ikampendelea mtu wala ikamdhulumu mtu, ikamwamrisha Mtume Muhammad rejesha amana kwa wenye nazo, na Mtume akaurejesha ule ufunguo akisema, khudhuha ya Bani Shaiba, chukueni enyi Bani Shaiba, kabila la huyu jamaa Uthman, chukueni huyu ufunguo khalidatan talida, huyu ufunguo ukawe milele na milele milele, la yanzauha minkum illa dhalim, hakuna yeyote atakuja kukudhulumuni isipokuwa amedhulumu nafsi yake. Kwa hiyo kurudisha kitu cha kafiri ni sheria na ni mila alokuja nayo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Naam, labda uwe hauna uwezo. Naam.
Naam Sheikh.
Halo? Naam.
Naam Sheikh, tunakusikia.
Naam.
Shukran kwa jibu hilo. Naona na maswali yamezidi kutiririka, ni kwamba labda maswali mengine yamekuja kwa mfumo kama vile tunagawa mirathi. Sijui kwamba muda utaruhusu. Swala ambalo kwamba nimepokea kwanza linazungumzia nasema
Naam.
mimi ni binti, nimezaliwa katika familia ya watoto 7, wa kike 4 na wa kiume 3. Baba amefariki toka mwaka 2000 na kaacha nyumba 4 na shamba moja, zote mali zake mwenyewe.
Naam. Naam.
Maswali yangu ni kama yafuatayo. Swali la kwanza, hizi mali zipo chini ya mama toka kipindi hicho.
Naam.
Je, mama ana radhi mbele ya Allah? Swali la pili, ningependa kufahamu mgawanyo wa hizi mali kwa mujibu wa Allah. Swali la tatu, kuna bibi mzaa baba, shangazi na baba wadogo.
Naam. Twende limoja, nisahau. Twende limoja limoja.
Naam,
La kwanza ni mama ana radhi kwa hizi mali.
sawa.
Mama ilikuwa ni vizuri afanye nini? Aharakishe watu wagawe hizi mali. Watu wagawe hizi mali, na kama hatoharakisha atakuwa amevunja sheria, lakini siwezi nikasema hana radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu bado ni Muislamu mama.
Naam,
Ama suala la pili, je, tutagawa vipi hizi mali? Nadhani ndio suala la pili.
ndiyo.
Hawa watu ni wasaba, wane wanawake, watatu wanamume. Hawa watu ni wasaba, wane wanawake, watatu wanamume.
Na kuna na hapa anaendelea kwenye Sheikh anaendelea kwenye namba 3, kuna bibi mzaa baba, shangazi na baba wadogo, nao wanastahili kupata na wajukuu.
Wane ni mabinti, watatu wanamume. Naam. Naam.
Je,
Naam.
Nimaliza swala.
Ndiyo Sheikh.
Khudh minni qismatu hadhihi tarika, kugawa hizo mali. Mtoto akishazaliwa, mtoto mwanaume akishazaliwa, anamziwiaga ndugu yake na baba yako. Unanipata vizuri? Anamziwia ndugu yake na baba yako, anamziwia mjukuu, anaziwia watu wanaitwa hawashi, watu wa pembeni wote anawaziwia.
Naam.
Watu watatu, watu watano ambao hawazuiliwi na mtoto, watu wane ambao hawazuiliwi na mtoto ni baba na mama, mke na mume, mke na mume. Hawa ni watu wane ambao hawazuiliwi na mtoto, japokuwa wanapunguziwa pesa na mtoto, yani mtoto anakuja kupunguza kile kiwango chao. Hii idadi ya hawa watoto ni watoto wa saba, wane wanamume, wane wanawake, watatu wanamume. Hapa ni kuwa kila mwanamume ataongezewa moja moja, ina maana wanamume watafika wanakuwa sita. Wanamume watafika wanakuwa sita. Ina maana vichwa vyenye vitarisi ni vichwa 10, kwa sababu watoto watatu wanamume kuongeza moja moja yao inafikiri inakuwa kama wako wawili wawili, wanakuwa ni watu 10. Wanakuwa ni watu 10. Ina maana watakaorithi ni hawa watoto wanamume na watoto wanawake, kisha na mama yao, lakini baba mdogo na kaka wa baba yake sijui na wajukuu na nani, wote hawa hawana haki ya kurithi kwa sababu ujudu far'i alwarith, kwa sababu ameshapatikana mtoto wa mwenye mali ambaye aliokufa. Na mtoto akipatikana ambaye kama ni mwanamume, basi anakuja kuwaziwia watu wote isipokuwa watu wane, mke na mume na baba na mama. Kwa hiyo ningekuomba uelewe ndugu yangu, wanawake ni wane, kisha wanamume ni watatu, lakini hawa watatu unafika unaongeza vichwa vingine vitatu, inakuwa wanamume wanafika wanakuwa sita. Ina maana utagawia watu 10, utagawia watu 10. Utachukua ile mali uikusanye yote, uipe thamani ya pesa kadhaa, kisha ufike unawagawia watu 10. Kila mwanamume mmoja utafika unagundua ya kuwa atapata viwili na mwanamke atafika anapata kimoja. Huyo ndio ugawaji kwa haraka haraka wepesi insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam. Shukran Sheikh.
Na kama hakuelewa utampa namba zangu za WhatsApp, nitafika nawaandikiana naye ili nimueleweshe zaidi. Wallahu ta'ala a'lam.
Ndio. Na naona swala la kufuatia ningemwomba ndugu yangu Sheikh Twaha, na yeye vile vile kuna swali kama tatu ameniagizia, ningemwomba aweze kuzungumza. Karibu Sheikh Twaha, laini yako iko wazi.
Naam.
Sheikh Twaha,
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
karibu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, haya ni maswali nimeagiziwa. Ni kwamba nikanyagizia ameanza kwa salama, anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anatoa shukrani za dhati kwa Sheikh Abubakar kwa darasa lake la leo, tumepata faida nyingi sana. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Swali lake anasema katika maelezo, anasema amefariki mtu mwanaume, hakuacha wazazi wala mtoto, bali warithi wake ni, akaanza A, ndugu wawili wa kike mmoja na wa kiume mmoja, aliozaliwa nao baba mmoja na mama mmoja, shaqiq. Hiyo ni A. B akasema ndugu wanane wa kike watano na wa kiume watatu, aliozaliwa nao baba mmoja mama mbalimbali. Sasa swali lake anasema, je, wanaorithi ni A tu au ni A na B pamoja? Ndio swali lake hilo. Sijui kama shekhe amefahamu ni au naweza nikakariri tena.
Labda naona namba yake imetoa kwenye line kidogo, subiri kidogo Sheikh Twaha.
Naam.
Naam Sheikh, karibu.
Naam.
Naam, labda Sheikh Twaha tungemwomba arejee suala hilo.
Naam.
Karibu.
Nimesema nimeagizwa swali na ndugu Muislamu anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Anatoa shukrani zake za dhati sana kwa Sheikh Abubakar kwa darasa lake muhimu.
Wa alaykum salam.
Anasema tumepata faida nyingi sana, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Katika maelezo anasema amefariki mtu mwanaume, hakuacha wazazi wala mtoto, bali warithi wake ni, akasema warithi wake ni ndugu wawili wa kike, manake mmoja wa kiume mmoja na wa kiume mmoja, aliozaliwa nao baba mmoja na mama mmoja shaqiq. B akasema ndugu wanane wa kike watano na wa kiume watatu, aliozaliwa nao baba mmoja mama mbalimbali. Sasa swali anasema, je, wanaorithi ni A2 au ni A na B pamoja?
Anza mwanzo, waliozaliwa baba mmoja mama mmoja ni wangapi?
Naam. Naam, anasema ndugu wawili wa kike mmoja na wa kiume mmoja,
Mama mmoja baba mmoja.
aliozaliwa nao baba mmoja na mama mmoja shaqiq.
Ni baba ni mwanamke na mwanaume.
Naam.
Halafu waliozaliwa
Hiyo ya B akasema ndugu wanane wa kike watano na wa kiume watatu,
Naam.
au ni aliozaliwa nao baba mmoja mama mbalimbali.
Naam. Naam.
Ndio swali lake anasema
Je, hukumu ya kurithi ni vipi?
anauliza kama wote A na B wana haki ya kurithi.
Hawana haki ya kurithi kwa sababu kuna asabatu binafsi yuqaddama ala asabatu bilghair. Kuna wale mwanamume ambaye amezaliwa baba na mama anamwangusha mwanamume ambaye amezaliwa baba tu bila mama, anamwangusha kwa sababu asabatu binafsi huwa ametangulizwa yeye mwanamume amezaliwa baba na mama. Na kadhalika na huku ingelikuwa hakuna mwanamume ingelikuwa asabatu ma'al ghair. Kwa hiyo wote hawa ambao wamezaliwa baba tu bila mama, wote wanaangushwa na hawa waliozaliwa baba na mama hawa wawili. Ingelikuwa ni mmoja, pangelikuwa uwezekano wa kurithi wanawake, lakini maadama palikuwa ni wawili, mwanamke na mwanamume, basi hawa wote wanaangusha al-asaba hawa wengine ambao wamewatangulia. Hasa wanaitwa asabatu binafsi, yani mwenye amezaliwa na baba mmoja mama mmoja wakiwa wawili, wanaangusha wale wote ambao hawakuzaliwa baba mmoja mama mmoja. Wallahu ta'ala alam. Na hayo maneno unaweza ukarejea katika kitabu Tahqiqatul Mardiya cha Sheikh Al-Fawzan Saleh Al-Fawzan.
Mashaallah, barakallahu fikum ya Sheikh. Tunashukuru sana, Allah kujaze kila la khair.
Ya Allah. Sote inshallah.
Shukran Sheikh na shukran Sheikh Twaha kwa suala hilo.
Naam.
Suala la kufuatia nimepokea ni suala linazungumzia ndugu muulizaji anasema, tafadhali nataka kujua ikiwa mtoto wa kike amefiliwa na babake na babake amewacha mali nyingi na wao wako ndugu 10. Ndugu wa kiume ni 4 na wa kike ni 6, lakini mama ni mbalimbali. Sasa ugawanyo wa urithi huu, baba mmoja.
Wote ni wa baba mmoja.
Anaona ndugu muulizaji akufafanua ni wangapi ambao kwamba wanachangia baba, wanachangia mama kwenye tumbo la mama mmoja, lakini amesema ndugu wa kiume ni ndugu wa kiume ni 4 na wa kike ni 6,
Naam. Naam. Naam.
lakini mama mbalimbali. Sasa ugawanyo wa urithi huu ni vipi kwa sheria ya Kiislamu?
Naam.
Maana yake hao ndugu wa kiume wa mama mwingine wameshika mali na hawataki kunigawia pande langu la urithi Kiislamu.
Naam.
Sasa mimi yataka nifanye nini kwa kisheria ya Kiislamu?
Naam. Waombe dua kama Waislamu warejee katika haki na uzidi kuwatakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wamefanya kitu ambacho hawajui.
Wamefanya kitu ambacho hawajui na kinaweza kuwapelekea wakose ridha yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kugawa, ikiwa kuna ndugu wane wanamume na wengine sita wanawake, hapa mnagawia ni watu 14. Mnagawia ni watu 14. Ina maana wanamume ni wanane, kisha wanawake ni wasita. Wanamume ni wane, kisha utaongeza vichwa vingine vine, wanafika wanakuwa wanane, kisha kuongeza sita inafika inakuwa 14. Hivi ndivyo utagawa mirathi. Unawapa kila mwanamume unampa viwili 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 viwili, ina maana utawapa utagawa kwenye vichwa vinane, kisha kila mwanamke anapata kichwa kimoja kimoja kimoja. Yani kama ni pesa itakuwa ni elfu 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 elfu, alafu wanamume watakuwa wanapewa 2,000 2,000, wanamume wane, ina maana watapewa 8,000. Unagawia kwenye njia kama hiyo. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam. Shukran Sheikh, nategemea ndugu muulizaji ameridhika na swala hilo na jibu lako hilo. Kwa kupatia dada yetu mama yetu Mama Juma, na vile vile ana swala, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mjambo mama?
Hatujambo shemeji yangu shehe. Ni mimi Mama Juma. Natoa shukurani za dhati.
Naam, naam, naam.
Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi na akupe maisha marefu.
Amin.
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 Amin, katika khair inshallah.
Miaka mingi. Mimi nina swali langu dogo tu.
Naam.
Wazazi wamefariki, wameacha watoto. Na wale watoto wa kiume mmoja na wa kike mmoja.
Naam.
Wa kiume amefariki, ameacha watoto, ameacha wajukuu.
Naam. Naam.
Sasa mirathi inagawiwa.
Naam.
Je, wale watoto wajukuu kutoka kwa mtoto wa kiume wanaruhusiwa kurithi fungo la baba yao?
Naam. Naam. Ndiyo, wanaruhusiwa kurithi kwa sababu baba yao alikufa baada ya baba yake kufa. Baba alikufa baada ya baba kufa, ndio wana haki ya kurithi.
Aya,
Na hawatarisi, ni wanarisi haki ya baba yao tu basi.
ndiyo. Lingine swali ninalo, baba amefariki lakini ameacha watoto wa tumbo mbili, bi mdogo na bi mkubwa. Halafu baba amefariki anatamka kwamba mirathi yangu wagawe, kila mtoto apate fungo lake.
Ndio. Naam. Naam.
Halafu baada ya hapo mzazi kufariki, watoto wa upande mmoja wamebadilika kunako ile kauli, wanataka wagawe kiserikali, kwa sababu katika wale watoto wa upande mmoja kumefariki watoto wawili, kumebaki wawili.
Naam. Naam.
Katika wengine watoto wa upande mwingine kumefariki wawili, baada ya baba kufariki kumebaki watoto watatu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kunako kugawa kama marehemu alivyoacha usia,
Naam.
wale wengine wanaona labda watapunjika, wamesema hawawezi kugawa kama jinsi marehemu aliacha.
Naam. Naam.
Naongea sheria ya dini, watagawa kiserikali po mbili, bi mdogo bi mkubwa.
Naam. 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 Naam.
Sasa imekaa hivyo hivyo, mirathi imeendelea hivyo. Upande mmoja wanasema tutagawa kidini, upande mwingine anasema hapana, tutagawa katikati kisheria ya serikali. Watoto mwingine amefariki baada ya hapo tena upande mmoja huyo huyo, bado mirathi ngaliki inaleta utata. Je, hiyo mirathi wataacha mwisho wake haitakuwaje?
Wakirudisha katika Uislamu, Uislamu utaigawa vizuri, lakini maadama wakingali wanang'ang'ania serikalini, tutashindwa kuigawa kwa sababu hawajaridhia sheria ya Mwenyezi Mungu itumike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia watu fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, na kuwapieni hawajaamini watu mpaka wakukubalie yale ambayo utakuwa umewahukumu kwayo, wayakubali. Na katika aya nyingine, makana limu'mini wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haifai kwa waumini, muumini mwanamke wala mwanamume, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Na Mwenyezi Mungu mtakuwa wametoa amri, kisha wao wachukue khiari kuifuata au kutokuifuata. Kwa hiyo watu wanalazimika kufuata mirathi, na kama watafuata watagawiwa vizuri, hamna shida. Watagawiwa, kila mwenye kufa baada ya mwingine atachukua haki yake, na hilo ni jambo la kawaida katika mirathi, inaitwa ilmu almunasakhat. Tunaweza tukaigawa hata japokuwa inaweza ikachukua muda mrefu, lakini ina nafasi yake katika Uislamu, wala haiwezi ikaleta usumbufu. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Shukrani Shehe. Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi wa kila jambo.
Amin.
Amin ya Rabbi.
Naam.
Naam Sheikh, kweli
Naam. Naam.
tunazitoa shukrani za dhati kwa muda wako huu na vile vile ufafanuzi wa masala ambayo kwamba umezidi kutuelimisha kwayo. Kweli Allah atakulipa kwa jitihada zako ambazo kwamba unazifanya kila siku.
Amin.
Suala naona nimepokea ujumbe sasa hivi natoka kwa dada yetu dada Asia kutoka maeneo ya Minnesota. Nifungue line yake.
Naam. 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 Hello?
Naam, naona amenitumia tu ujumbe na swala linasema
Naam.
na swala lake bado halijakamilika, labda ipo anaandika, tuwe wenye subra kidogo Sheikh.
Naam. Naam. Hello?
Naam Sheikh, naona ya ndugu yetu bado kuna swala anaandika swala.
Naam.
Naam, nategemea ndugu muulizaji anauliza kwamba mwanamama labda mwanamama akaolewa kwa mume wa pili na alikuwa na watoto katika ndoa yake ya kwanza, na vile vile wakati alivyoolewa alikuwa na mali zake ambazo kwamba labda alichangia kwenye hii ndoa yake ya pili, na hii ndoa yake ya pili vile vile amejaliwa kuruzukiwa watoto vile vile kwenye hii ndoa yake ya pili, na yeye na mume wake wameendelea kutafuta mali kwa pamoja, na insha Mwenyezi Mungu amewaruzuku kiasi fulani.
Naam. Ya pili,
Iwapo mmoja wao amefariki katika hii ndoa yake ya pili, hizi mali zitagawiwa vipi kulingana na hawa watoto ambao kwamba labda aliwapata katika ndoa yake ya kwanza na hawa watoto ambao kwamba aliwapata katika ndoa yake ya pili?
binadamu yoyote akivunja sheria huwa matatizo yanamtokea hata baada al-mamat, hata baada ya kuwa amekufa. Binadamu inazungumzwa katika mali, afanye mwandiko, fanyeni mkataba, andikianeni, wewe umeleta mtaji huu na mimi nimeleta mtaji huu. Ikiwa tutaona mwandiko ya kuwa wewe umeleta mtaji fulani na mimi nimeleta mtaji fulani, kwanza tunaanza kuzigawa zile mali kwa watu wawili. Tunagawa mali ya mwanamke na mwanaume, kisha tukishagawa mali ya mwanamke na mwanaume, tunaacha sasa mali ya maiti yao yenyewe. Kama ni mwanaume ndo alikufa, tunaacha ile ile ambayo ni ya maiti, ndio tunaanza kuwagawia wote katika hiyo mali ya nani, ya maiti. Kama ni mwanamke hivyo hivyo tunachukua ya mwanamke tunaigawa kwa wale ambao waliwazaa mwanamke, kwa watoto wa huyu mwanamume na watoto wake wa mwanzo na mume wake huyu wa pili akiwemo katika watu ambao watakaomrithi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakwenda na mwandiko. Mkiandikiana hamna shida, lakini kama mkuandikiana mtawasumbua wenye kugawa mirathi na hawatojua haki ipo wapi. Kama mmeandikiana, hicho ni kitu cha kawaida. Na katika ilmu fiqh kuna kitu wanaita sharikatul mutaraba, sharikatul abdan. Hivi ni vitu vya ushirikiano. Mtu mnaandikiana, unaleta mtaji, mimi nafanya biashara, au tunafanya biashara wote kwa pamoja, wewe unaleta 50 na mimi naleta 50, tunafanya biashara. Hata kama tuko mke na mume tunaandika, ikiwa nitakufa mimi na watoto na wewe na watoto, ikiwa nitakufa basi tunachukua kwanza mali ambazo tulikuwa sisi sote tumeingiza katika mirathi, tunazigawa, kisha tunafika tunagawa mirathi baadaye, kwa sababu ni watu wawili wamechanga mtaji mmoja. Hilo ni jambo la kawaida, lakini kama haukuandikiana sasa hapo ndipo panaleta utata na uzito. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam. Shukran. Shukran, nategemea ndugu yangu muulizaji amefaidika kwa suala hilo. Ni la muhimu, inaonekana jambo la msingi ni itambulike mtaji ambao kwamba huyu mwanamama alikuja nao na vile vile wamekutana na mtaji gani katika familia aliyoikuta, sehemu ambayo kwamba aliolewa, ili warahisishie masheikh hapo baadaye katika ugawaji wa mirathi. Shukran Sheikh Taha, shukran Sheikh Abubakar kwa ufafanuzi muhimu ambao kwamba ni wa mada ngumu ambayo kwamba inazidi kutusumbua wengi katika ugawaji wa mirathi. Kwa kweli tunamwomba Allah akuzidishie ilmu ambayo kwamba itazidi kunufaisha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasi sote tuzidi kuelimika kwa haya ambayo kwamba umetuelimisha kwayo siku hii ya leo. Wengi nategemea tumefaidika na hatuna la kukulipa isipokuwa tutazidi kuinua mikono yetu kwake Allah, tukuombee kwake Allah akuzidishie umri mrefu na vile vile akuzidishie ilmu uzidi kutunufaisha. Hadi hapa kwa ndugu zangu Waislamu, nitakuwa sina suala lingine katika masuala ambayo kwamba niliyapokea kutoka kwa ndugu zangu, na nategemea vile vile kwa ndugu yangu Brother Omar, sioni kwamba ana swali lolote. Nitapenda niachie muda huu kwako vile vile Sheikh wetu, ili uweze kutufungia kikao chetu kwa siku hii ya leo.
Naam.
Na tukupe muda nawe vile vile uweze kufanya mambo yako mengine.
Naam. Nashukuru.
Nitakukaribisha tena nikirudisha mic kwako. Karibu Sheikh.
Naam. Jazakumullahu khairan. Mungu akulipeni kila alosikia aweke katika vitendo, atujalie tufanane na tufaane. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kama tulivyosikia ndugu zangu Waislamu, Shekhe ameondoka. Naam,
Naam, naam.
Naona hadi hapa tutafunga kikao chetu cha siku hii ya leo. Kwa kweli tunazidi kuzitoa shukrani kwa ndugu zetu wote ambao kwamba walikuwa nasi toka hapo asubuhi, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo kwamba tuliyoyasikiliza yawe ni yenye manufaa kwetu na jamii yetu inshallah. Nitamkaribisha ndugu yangu Sheikh Twaha aweze kutupa dua ili tuweze kufunga kikao cha siku ya leo. Karibu Sheikh Twaha.
Naam. Subhanak Allahumma bihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحيي علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا. اللهم إنا نسألك خشية في الغيب والشهادة، ونسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، ونسألك القصد في الغنى والفقر، ونسألك نعيما لا ينفد، ونسألك قرة أعين لا تنقطع، ونسألك رضاء بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخر. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابليها وأتمها علينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Twaha, shukran kwa wote ambao kwamba wametupata muda huu. Hadi hapa nitakutakieni siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.